Malengo ya taasisi iliyoko chini ya ofisi ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza na wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Katika mwaka wa fedha 2018/2019, serikali wakala wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam imepanga kutekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa miundombinu ya DART inayoelekea eneo la Mbagala jijini Dar es Salaam, utakaohusisha barabara za Kilwa Road, Kawawa, Sokoine, Gerezani, Bandari na Chang'ombe zenye urefu wa kilomita 20.3. Ujenzi umepangwa kuanza Desemba 2018 baada ya kumpata mkandarasi. Mradi huu utatekelezwa kupitia mkopo wa dunia kupitia dola za Kimarekani milioni 141.71 kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mbili, kuanza awamu ya tatu ya ujenzi wa miundombinu ya DART inayoelekea eneo la Gongo la Mboto. Utahusisha barabara ya Nyerere, Uhuru, Bibi Titi, Azikiwe, Shauri Moyo, Lindi na Maktaba zenye urefu wa kilomita 20.6 kwa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 148.2 kutoka Benki ya Dunia. Kazi ya ujenzi imepangwa kuanza mwezi Desemba 2018. Tatu, kuanza usanifu wa awamu ya nne ya ujenzi wa miundombinu ya DART kwa mkopo wa dola za Kimarekani 97.9 kutoka Benki ya Dunia. Usanifu utahusisha barabara za Sam Nujoma, Bagamoyo, Bibi Titi na Ali Hassan Mwinyi zenye urefu wa kilomita 25.9. Ujenzi wa maegesho katika maeneo ya mfumo wa wakala. Kuimarisha upatikanaji wa mfumo wa Intelligence Transport System wa serikali na kuwajengea uwezo watumiaji wake. Sita, kutekeleza mpango kazi wa fidia ya makazi kwa waathirika wa mradi wa awamu ya pili na awamu ya tatu ni pamoja na kulipa fidia kwa ajili ya mradi wa awamu ya pili, ya tatu na nne. Saba, kuimarisha mfumo wa tehama wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam. Tume ya Utumishi wa Walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 Tume ya Utumishi wa Walimu imepanga kutekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuwezesha makao makuu ya wilaya 169 kufanya vikao vya kisheria vya kusikiliza mashauri ya kinidhamu na kudhibiti walimu, kwa kuthibitisha walimu kazini. Mbili, kuandaa mfumo wa kielektroniki na wa utunzaji wa taarifa za walimu. Tatu, kuwajengea uwezo watumishi wa tume ili kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Nne, kuratibu na kufanya ufuatiliaji wa tathmini ya utekelezaji wa majukumu ya tume katika wilaya 169. Na tano, kuhakikisha kunakuwa na uwiano sawa wa walimu kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Shirika la Elimu Kibaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 Shirika la Elimu Kibaha limepanga kutekeleza majukumu yafuatayo. Moja, kuendelea kutoa huduma za afya za kinga na tiba katika hospitali ya Tumi. Mbili, kuendelea kutoa elimu ya afya na mazingira, uuguzi, utabibu kwa wanafunzi 265 katika Chuo cha Sayansi na Tiba Shirikishi Kibaha. Tatu, kuendelea kutoa elimu na malezi bora kwa wanafunzi 1710 wa sekondari na wanafunzi 904 wa shule za msingi. Nne, kuongeza uzalishaji wa maji tiba kwa ajili ya watumizi wa hospitali. Tano, kuboresha miundombinu ya Chuo cha Maendeleo ya Wananchi na Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi ili kiweze kutoa huduma bora zaidi kwa jamii kulingana na uhitaji uliopo. Sita, ukarabati wa mabanda ya mifugo kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa vitendo katika shamba darasa la mifugo na mazao. Wakala wa barabara vijijini TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018/2019 Wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA umepanga kufanya kazi zifuatazo. Moja, matengenezo ya kawaida ya barabara za changalawe na udongo kilomita 13,163.89. Mbili, matengenezo ya sehemu korofi kilomita 6201.22. Tatu, matengenezo maalum ya barabara kilomita 3925.94. Na nne, ukarabati wa madaraja 117, mifereji mirefu kilomita mita 67,844 na makaravati 1881. Tano, matengenezo ya kawaida kwenye barabara za lami kilomita 54.72 na ujenzi wa kilomita 68.2 kwa kiwango cha lami.